Yako sasa nikupe somo moja.
Mhm.
Huyo mama yako, maana yeye ndio nimekuja hapa, nimekuja niko matashtiti yote. Huyo mama yako, hiyo mizimu yenu kila kitu chenu hicho.
Mhm.
Simemwa Odi.
Nani?
Fungua mlango.
Nani? Kumbe ni wewe.
Ndio mimi vipi?
Niambie.
Nikwambie nini? Hiyo Juma yuko wapi?
Yamekuwa hayo.
Yamekuwa hayo ndio nimekujia hapa.
Juma kuhusu nini sasa?
Yaani namtaka wewe Juma, na shida na Juma, ndio maana nimekuja kwako, nimekuja kumuulizia Juma.
Wewe na Juma, Juma sikasha kuacha dada.
Haijalishi. Yaani jibu lako ni moja, yupo ama hayupo?
Sijajua.
Hujajua? Kwa basi naomba niingie humo ndani muangalie.
Hey! Huwezi kuingia.
Unashindwa kumuita humo ndani?
Juma hayupo kifupi haya basi. Aya, sema kingine.
Vipi mama yako ile tumbo? Mali sikia.
Tumbo limefanyaje?
Unajui tumbo mama yako na safari itatoka minyoo. Nini? Yupo humo ndani kwanza, hata nimsalimie.
Yaani huna ruksa ya kuvuka hapa kuingia ndani.
Huyo mama yako yupo?
Labda nikwambie. Mamangu yupo lakini hutomuona. Inatosha kwa jinsi nilivyomfanyia mama.
Inatosha mlivyoanza. Siku zote anayemaliza ndo anaonekana. Mlivyoanza nyinyi ilikuwa vipi? Ilikuwa vipi?
Yaani sikujua kama mnaishi maisha ya kukalili.
Ah, fungua mlango, lango lenyewe bovu hilo.
Tena usinichoshe, usinichoshe.
Toka basi nje kama ndani siingi.
Bafu si ndo mlango wetu? Mliomba mlango wenu?
Njoo hapa nje. Njoo hapa nje.
Mimi siwezi kuna nikuja hapo nje. Eti sikuogopi.
Unaogopa nini sasa kinachokuogopesha?
Ila sitaki upite kumwangalia mamangu humu ndani. Kwa sababu hakuhusu kwa lolote. Labda nikwambie tu hivi.
Nyinyi mlivyokuja sio kujitia kelele.
Si mlitupokea kwa raha zenu?
Mlitupokea kwa raha zenu.
Mngetukataza sisi tungekuja. He? Shamba mimba.
Nataka nimuone hicho kitambi, maana mamangu asema mimba tuone hicho kitambi.
Habari ndio hiyo. Yaani mama yangu huwezi kuja kumuona wewe. Kwa sababu naona kama unanichosha tu ndugu yangu.
Sasa kwani kinachokuogopesha nini?
Ongea mapya. Siwezi.
Basi njoo nje.
Ngoja nisogee.
Kinachokufanya sasa ndani ili iweje kukaa ndani?
Mimi siwezi nikatoka nje. Kwanza nikwambie kitu, punguza. Mamangu anaumwa.
Mama yako anaumwa inahusiana na nini kuhusu mama yako?
Punguza kelele. Hapo mbona leo sina mudi?
Sipunguzi chochote, utajua mwenyewe hata una Mohamed.
Yaani sina hata mudi wa kugombana, sina hata mudi wa kuzozana na mtu.
Utajua mwenyewe leo ukiona hapa kumuona huyo mama yako.
Mbona hivyo?
Ndio nilazimishe ili iweje?
Unalazimishaje mdundo kucheza? Angalia kuhusu. Dada unakata sana hujaalikwa. Huwezi kuja kumuona mama yangu hata siku moja.
Eti siwezi kuja kuona mama yako.
Huwezi kabisa. Mimi ndio nishasema huwezi.
Hebu hicho kiblango chenu kibovu kibovu tuingie humo ndani.
Huwezi kuingia. We vipi? Huwezi kuingia dada.
Hai.
Unalazimishaje mnani kuna kumenyamua wewe? He? We vipi wewe? He? Dada, mapana 60 mshono hujui.
Hebu nitoe Juma. Niite kwanza Juma humo ndani.
Sasa si nimeshakwambia hayupo, aita kwa upepo basi anaweza katoka.
Juma! Hebu niingie humo ndani.
Na raha jamani, unanipa raha dada.
We Juma!
Ai, muite kama taitika.
Atakuja tu huyo. Mbona atarudi?
Bado. Sasa mimi nataka.
Na huyo mama yako sasa nikupe somo moja. Huyo mama yako, maana yeye ndio nimekuja hapa, nimekuja niko matashtiti yote. Huyo mama yako, hiyo mizimu yenu kila kitu chenu hicho. Simemwanzia mamangu. Sasa safari hii ukae na mama yako tena mkae kikundi rahisi mwenye mizimu vizuri. Vina tumbo lake ile litatoka mafinyo.
Wewe mtu mzima atishiwi nyau.
Si umeelewa?
Mtu mzima atishiwi nyau, umenielewa hapo?
Habari ndio hiyo.
Mtu mzima atishiwi nyau. Aoze, asioze, wewe inakuhusu nini? Akioza sina mlokisha.
Hey, halo.
Kama akioza unamtoa mafinyo mimi mamangu, wewe unamshika wewe mamangu. Eh?
Uchawi kwisha.
Haujaisha bado, ndo kwanza unaanza.
Mizimu mbona imewarudia?
Nikwambia kitu, ndo kwanza utaanza.
Mbona imewarudia? Mbona imewarudia hiyo mizimu?
Yaani hivi mlivyochokonoa ndo kwanza mnatuamsha.
Mizimu mbona imewarudia?
Yaani mnatuamsha, uchawi ndo uzidi kupamba moto kwa taarifa yako.
Mnakuamsha vipi? Watu wenye mizimu mnarudiwaje na uchawi? Hamna chochote. Sasa hizi mmekaa mmebuma chini hamueleweki.
Ninavyokuambia hivi, yani ndo kwanza uchawi utaanza. Na ndo kama ukurasa mpya tunalinew uchawi sasa hivi.
Sasa uanzisheni kuinyusa hivi. Mbona mama Salama tusamee ya nini?
Tunalinew. Ninavyokuwa zile maigizo tu unafikiri kila namba msamaha anaomba kutoka moyoni.
Maigizo.
Ule mdomo tu, roho dada, nafsi kichaka. Ule mdomo kuongea tu kuwafurahisha tuonekane kweli sisi tumejishusha, nyewe mpo juu. Si kweli. Si kweli ninavyokuambia.
Basi itaeleweka na itafahamika.
He, habari ndio hiyo. Yaani ndio nishakwambia si kweli.
Siku inayotoka mafinyo si ndio itakuwaje?
Yaani nakwambia hivi atoke mafinya mamangu nitamsuza, akinuka mamangu nitainusa harufu kwa raha zangu kwa sababu ndo mimi mtoto wake.
Ndio uinuse hiyo harufu.
Lakini hamjafanya chochote eti mmemkomoa mamangu, hamjamkomoa.
Mwanzo mmeona raha, sasa hivi tena
Mjipange, mjipange upya.
na tumbo lake. Hebu nimuone humo ndani, kwani kinachokuna nini humo ndani kitu gani?
Ninavyokuambia hivi hapa ndani uingii, yani ndani uingii kumuona mama. Yaani uingie uendelee kumletea mkosi zaidi.
Hai.
Huwa tu mlomtosha, mlomtwisha wewe unatosha.
Nyie hamjaliona mrudishe wenzenu.
Nyie si mnaishi kwa kukalili, hamtaki muishi kwa kukalili.
Mama Hadija. Hadija.
Sema na wewe.
Vipi?
Poa.
Shwari.
Kama unavyoona.
Mbona hutaki kutoka nje?
Nitoke ili iweje yani?
Salama.
Mimi mamangu anaumwa, siwezi nikatoka nje.
Salama vipi?
Poa.
Mbona wewe hutaki kutoka nje mwenzio?
Anaogopa. Sijui hata anachogopa kitu gani sasa.
Anaogopa nini sasa?
Hadija,
La kitu mtu hujiamini.
Ndugu mtangazaji, eli nusu shari kuliko shari nzima, isije kanibabaisha nikashindwa kuhema.
jiamini basi.
Upo?
Unaogopa atakukanda?
Ah, eli nusu shari.
Anaogopa ukandwa. Hey.
Wewe mwili wangu mimi wa mapenzi usio kupigana, upo? Hey.
Basi toka kidogo.
Mwambie atoke.
Ayo.
Sasa kinachofanya uganda humu ndani ili iweje?
Sitoki.
Mlango wenyewe ukifanya buu umebumuka huko.
Sitoki bibi, habari ndo hiyo.
Sasa nani, Salama, mbona unamfuata huyu?
Ndo wetu tulikuja kuomba milango kwenu.
Kuna shida gani mpaka umemfuata?
Hey.
Nimekuja huku na shida zangu. Nimekuja kuzifuata.
Shida gani sasa kwa nyumba ya mtu?
Nachokio kilichonileta huyo kuja kumuona mama yake ilo tumbo. Maana sijaliona walivyomfanya mama yangu walikuwa wanaona kisahihi.
Bwana,
Sasa mimi nimekuja kuliona hilo tumbo. Afu ndo kwanza linaanza lile.
Mimi
Litakuja zaidi ya mama yangu.
Geti leti, uonge la geti, watu wanafunguliwa geti.
nimeona bwana.
Umeona?
Mtumbo mkubwa hivi yani.
Haya, mchawi kapatiwa.
Yaani mtumbo mkubwa hivi yani.
Mchawi kapatiwa awamu hii.
Yaani unajua ni mkubwa ule mtumbo.
Mimi sijaliona muda ule mama anakuja
Sasa
Una ukubwa gani?
nilikuwa namkataza.
Si sawa sawa na mimba tu ile, na ukubwa gani kutisha?
anaweza akaja kukusaidia.
Usimtrendishe ujinga.
Kaja kukusaidia.
Ah, wewe msaidie nani?
Ujinga gani ndio kwa linaanza lile.
Mwenye sterling.
Mwisho wa siku linakuwa linaburuka hivi na ule ufupi.
Ah, wewe. Mwenye sterling mchezo utauona,
Inaburukaje?
Litakuwa linaburuka na ule ufupi.
utauona.
Si mama yangu amempa vile, mwenzangu mama yangu mrefu. Sasa yeye nahisi atakuwa anafanya hivi.
Mrefu anagusa mbingu. Ana ndugu na Mungu.
Anafanya hivi ile tumbo.
Msalimie basi Mungu kama kamuona.
Kiburushuti baba yake.
Ah, wewe mrefu kagusa mbingu.
Unamuonaje mama yake? Yeye na mama yake wote wapo hivi.
Mrefu anagusa mbingu anawasiliana na Mungu. Ana urefu gani? Amemwona Mungu yule?
Sasa nani Hadija?
Hana urefu wowote.
Hadija,
Mbona hatoki nje na pale pale
Sema.
hii hapa Hadija golden chance.
msubiri?
Hebu toka nje uweze kumwomba msamaha, pengine anaweza kusaidia.
Nani nimwombe msamaha? Kwa makosa gani?
Nani mke mwenzio Salama.
Nimwombe msamaha kwa lipi yani kwa mfano?
Yaani si hivyo tu alivyofuata hapa.
Hivyo nini? Ongea, nyosha maelezo baba. Hivyo nini?
Si utoke basi.
Nitoke ili iweje? Nigundue nini?
Asa Hadija, mimi
Mtoto watu mimi niguse hapo chini na nihusu nini?
nitakulinda.
Unilinde ili iweje?
Yaani mimi nitakusaidia.
Bunduki iko wapi? Mlinzi unataka bastola, unataka kisu, wewe mlinzi umechovya.
Dada huyo unaenda kuongea ovyo. Hivi mama yake anaumwa au anacheka huko?
No! Hey, na
Mbona sauti ya kali?
Alafu mambo kaa toki mama yake.
mamangu mimi anaumwa anatokaje sasa? Hawezi kutoka, mamangu anaumwa.
Nani mvua hii basi mkaribishe mwenzio ndani mvua hii.
Siwezi nikamtesa mimi. Ah, wapi?
Auoni mvua?
Kaja na mawingu atatoka na mvua.
Mkaribishe basi mwenzio ndani.
Upo? Hawezi kukaribishwa hapa. Kaja na mawingu mvua
Hebu Salama,
Hapo anababaika.
itamnyeshea.
msogelee kidogo, msogelee kidogo.
Hapo kwa nini anababaika saizi na uchawi hapo?
Hebu
Anatamani aite miskule. Ilipokuwepo itokee.
Wewe nisogelee.
Imtokee wa nini bibi we?
Tamu.
Si unamuona mchawi? Mchawi siku zote ana haha.
Ai.
Akikusogelea mvute kwa nguvu yani. Hebu msogelee kidogo. Mvute
Ndio.
Mimi siwezi nikatoka.
akikusogelea hapo.
Umeona? Huyu mwanga anaogopa kutoka humo ndani.
Salama, sitoki.
Sasa sikia, Salama.
Sitoki.
Mdanganye danganye akija tu hapo tunamvuta kwa nguvu. Hadija.
Pole, pole sana.
Si umeshasikia?
Tamu jamani na raha.
Yaani unajifanya kama unamvuta hivi yani. Anajifanya kama anaficha ficha hivi alafu mimi namuita hivi.
Anaficha nini udada?
Huyo hapo. Mvute basi.
Ah, nakutisha.
Hadija, Hadija,
Mwanga anaogopa kutoka nje.
Halo.
Hadija, Hadija, ni kweli mama anaumwa?
Oh. Mama anaumwa kama mlivyomshuhudia.
Ni kwa nini una furaha kiasi hicho na mama anaumwa?
Hapo sasa. Wewe mamako anaumwa na furaha.
Ni kwa nini una furaha kiasi hicho na mama anaumwa?
Yaani wachawi wanaweza kumtoa mamake hata msukule.
Sio huyu dada ndo amekuja kunifurahisha kwa maneno yake.
Nilijua utakuwa umesikitika sana, nilijua utakuwa umesikitika sana.
Jamani, kusikitika kumo, sikatai.
Eh.
Kwani kusikitika sana ndo kupona mamangu? Akili kichwani.
Ah.